Waweze kukupeleka hata two term ama term zile zote ambazo utakuwa nazo.
Angry residents of Ngurubani town in Mwea, Kirinyaga County barricaded the busy Mwea-Nairobi highway to protest increased road accidents that they say are being caused majorly by speeding vehicles ferrying miraa, commonly known as miraa, that is khat. Now, the protest follows the killing of a boda boda rider yesterday in the morning hours. The driver is said to have died on the spot after being hit and run over by a speeding vehicle. Residents led by Tebere Ward MCA Peter Karinga say many lives have been lost owing to speeding vehicles, adding that stern action will now be taken to address the growing concern.
Siku ya leo ni ajali imepatikana hapa. Kulikuwa na gari ya miraa ilikuwa imeenda kwa mwendo kali sana. Huyo mtu wa miraa, huyu mtu wa pikipiki kuna mahali anakaanga. Wakati alikuwa anaingia kwa stage yake, hiyo gari ya miraa ikakuja ikapita ikapitia juu yake na akakufa hapo hapo. Then from there hiyo gari ikatoroka ikaenda, lakini kuna mtu mmoja alichukua picha na hiyo picha ndio imetusaidia hiyo gari isikwe.
Tunataka kusikilizwa. Hii mambo ya miraa inakuja inapotea, inakuja inapotea. Tunataka tujue kwamba ni nani mkubwa katika miraa anazuia miraa waende polepole. Hii kazi ikuwe ya mwisho. Tuliweka speed limit, wakakataa, wakavunja hiyo nini. Tukakuja kukaa kwa barabara, wanakuja siku mbili wanasahau. Sisi tunauliza hivi, ni nani mtetezi wetu?
ODM nominated Senator Beth Syengo has urged the